Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي
Tulizungumzia katika kipindi kilichopita Arrahmanu Rahim, na tukazungumzia Arrahman na tukasimama katika neno Arrahim, kwamba katika Rahim kupata rehma za Mwenyezi Mungu ambaye amezihusisha kwa waja wake wema, ili wewe uingie katika ile kundi la waja wema watakaopata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasema sharti mbili ni lazima uwe nazo. Sharti ya kwanza kwamba matendo yako unaoyatenda uyatende kwa ikhlasi, uyatende yale matendo kwa ikhlasi. Sharti ya pili uwe na husnul mutabaa, uzuri wa kufuata hadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili la kufuata hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, si kila mmoja huweza akafikia kwenye hili, kwa sababu kuna sawarif, kuna mambo ambayo yawatoa wanadamu katika kulifanya hili. Ni mambo gani hayo? Mambo yanayoyawatoa wanadamu katika kufuata hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, mila zao walivyozoea, hawa za nafsi zao, mapote ya bid'a na khurafat ambayo yafanya kampeni kuonesha kwamba yale wanaoyabuni wao ni bora kufuatwa kuliko kufuata hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na mwanadamu katika mawimbi haya ambayo yana kampeni za kila aina, na hasa baada ya kupatikana mlepuko huu wa social media, sio yote anayeweza kujua sawa na la makosa ni lipi, kwa sababu watu ni kuforward tu, haangalii lile analoliforward asaidia kueneza khairi au asaidia kueneza shari, asaidia kueneza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au asaidia kueneza mambo ambayo ni ya upuzi, hayaingii hata kwenye akili ya mwanadamu. Lakini mwanadamu akitawaliwa na khurafati hizi na bid'a zikimtawala kwenye akili yake, si rahisi kumuonesha haki akaiona, si rahisi, sababu yeye huangalia wale waliomzunguka kiasi gani wanamsukuma katika yale ambayo yanafuata, yanaambatana na hawa zake. Kwa hivyo hili la itibaa yataka mwanadamu afanye bidii sana. Kila ukifanya ibada ujiulize, hivi ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi kuifanya ibada yenyewe? Kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alaihi katika ibada nyingi asema fanyeni hivi nilivyowafundisha. Sasa hii ndio mizani. Mizani sio wingi wa watu wanavyofanya, mizani ni vipi alivyofanya Mtume. Na wewe Muislamu, ni wajibu wako wewe kusoma dini yako na kumsoma Mtume vizuri. Na wallah, ukimjua Mtume vizuri na ukajua yale aliyoyafundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, utaishi katika raha na utaishi katika usalama, na siku ya Kiyama hutoingia katika lile pote ambalo litaambiwa waekeni mbali, suhqan suhqa. Mwenyezi Mungu atupe husnul ittibai ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام.